Iletao nami Papa Adeshi.
Uketo wa Mwambao.
Na siku ya leo kwenye dakika 5 bora nataka tuzungumzie jamaa mmoja kwa jina Nasib Juma alimaarufu Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kwa sasa anawika ule upande wa YouTube kwa ile ngoma yake mpya aliyoshirikisha jamii yake yote ya WCB. Ngoma yenyewe inaenda kwa jina Quarantine. Na tukiangalia hivi Diamond si mara yake ya kwanza kushirikisha familia yake yote WCB kwenye ngoma ama kufanya kolabo nao. Maanake hapo awali alifanya kolabo nao kwa ile ngoma inayojulikana kama Zilipendwa. Lakini tuachane mambo na kuwika kwenye upande wa ngoma, pia Diamond Platnumz amewika katika upande wa mapenzi, yani ule upande wa hisia. Tukiangalia hivi Diamond Platnumz katika kwenye hii East Africa yote kwa ujumla, Diamond ametembea. Maanake tukiangalia katika upande, tukiangalia hapa Kenya, Diamond Platnumz tunamuona alikuwa na ex wake Tanasha Donna mwenye alikuwa ni mpenzi wake wa hapo awali, ama tunasema ni new ex wake. Tukiangalia tena upande wa Uganda, Diamond Platnumz alikuwa na Zari, wanavyomuita the boss lady. Na tukiingia katika upande wa Tanzania, basi Diamond alikuwa na kina Wema Sepetu na wengineo. Basi katika nyanja hii Diamond, nyanja ya mapenzi, Diamond amewika sana, na kwa sasa tunamuita Simba wa East Africa yote katika njia ya kimapenzi. Lakini nataka tuzungumzie jambo moja kuhusiana na interview iliyofanyika kati ya ex wake mpya, ama tunasema the new ex wake, tunazungumzia Tanasha Donna. Tanasha Donna juzi alipokuwa katika kwenye interview fulani hapa nchini kwenye radio fulani, aliulizwa kati yake yeye na Diamond uhusiano wao wa kimapenzi umefikia vipi, ama je kuna any back hidden agenda ambayo wanaendeleza chini ya maji ambayo haijulikani. Lakini jambo hili tukizungumzia kwa ukweli, ama alivyozungumzia kwa ukweli, Tanasha Donna alikana katakata kwamba hakuna uhusiano wowote tena kati yake yeye na Diamond Platnumz. Star huyo wa Bongo Flava ambaye pia ni star wa East Africa yote na Africa yote kwa jumla, ni kwamba Diamond anawika kwa njia hiyo, lakini kwa sasa yeye na Tanasha Donna hakuna uhusiano wowote tena wa kimapenzi. Na hata katika upande wa kulea yule mtoto, Tanasha Donna alihoji kwamba ama alisema kwamba yuko na hakika mia kwa mia, asilimia mia kwa mia kwamba Diamond Platnumz hahusiki kivyovyote jinsi ya kumlea mtoto wake, maana hakuna hata shilingi yake ambayo inahusika baada ya kutengana na Diamond jinsi kwa kumlea mtoto yule. Na jina la mtoto yule ambao alizungumzia alisema anaitwa Nasib Junior, na Nasib ni jina la Diamond, so kama alimpa jina lake lakini akasema ni Junior, ambao Junior ni mtoto. Na pia tukiangalia hivi hapo awali Tanasha Donna alipata ushauri kutoka kwa Boss Lady Desari, akasema kwamba, akamwambia kwamba uwe tayari kivyovyote yule wakati ambapo Tanasha Donna alikuwa na ujauzito. Alipata ushauri kutoka kwa Boss Lady kwamba ajitayarishe kulea mtoto peke yake, manake Diamond Platnumz mambo yake yanajulikana. So ni kama Zari alikuwa amemsoma Diamond jinsi alivyo, maana yuko na watoto wake wawili ambao ni watoto, alikuwa na watoto wawili ambao ni wa Diamond Platnumz, na kwa sasa Zari anasema kwamba watoto wale anawalea mwenyewe bila usaidizi wowote kutoka kwake Diamond Platnumz ambaye ni baba mzazi wa watoto wale. Na pia tukiangalia hivi ni kama ni kweli jambo hilo alivyo, kama alivyosema Tanasha kwamba Diamond hahusiki pahali popote pa kumlea mtoto yule. Basi mpenzi msikilizaji, ni kwamba ni kweli ama ni unaangalia vipi, unaona hisia gani kutokana na Diamond Platnumz kusema ama inavyosemekana kwamba anazalisha wasichana ama anazalisha mademu, alafu sasa hakuna chochote ambacho anafuatilia, yeye yake ni kuwazalisha tu, na alafu watu wale waende kujisaidia ama kujitafutia baadaye mambo mengine. Na tukiachana na mambo na Diamond Platnumz, na kuna tetesi ambayo ilitokea kati ya Harmonize kati ya Harmonize na Alikiba baada ya Harmonize kutoka katika kutoka kwenye lebo ya WCB, na baada ya kutoka huko kukatoka tetesi kwamba Harmonize huenda akajiunga na Chekecha Hitmaker ambayo inamilikiwa ambayo ni lebo yake Alikiba, ambayo inamilikiwa na Alikiba. Lakini sasa mambo hayo yote Harmonize alizima vinywa vya watu baada ya kutoa lebo yake kwa jina Gang, kwa jina Konde Gang, yani Konde Gangster. Hiyo baada ya kutoa lebo yake hiyo, watu wengi walinyamaza na wakasema wanamwangalia tu waone kama Harmonize atafikia wapi. Lakini sasa tunachokielewa kwa sasa, Harmonize ni kama anainua wasanii ambao wako chini kumuliko. Maanake tukiangalia hivi alifanya kolabo na Darasa, na tukiangalia uwezo wa Darasa na Harmonize ni kwamba uwezo wa Darasa uko chini, Harmonize uko juu. So ni kama anaiga mwendo ama anaiga mfumo wa Diamond Platnumz. Manake hapo awali Diamond baada ya yeye kuwika akaanza kuinua watu wengine waliokuwa chini. Na tukiingia hapa nchini Kenya ni kwamba kuna bifu kati ya rapa wa hip hop ambaye tunamzungumzia nani? Tunamzungumzia Khaligraph Jones. Jones kuna bifu na jamaa mwingine kutoka Nigeria ambaye anajulikana kwa jina Black Bones. Black Bones kuna bifu kati yake yeye, kuna bifu kati yake yeye na The Jones ama Jones mwenyewe anavyojiita OG. Baada ya OG kupata kura nyingi zaidi kwenye kulipokuwa na mashindano kule nchini Nigeria, na mashindano hayo yalikuwa ni ya hip hop ambayo yalikuwa yakiendelea katika nchi ile. Na baada ya kupigwa kura, kulikuwa na wasanii tofauti tofauti ambao walikuwa wako kwenye mashindano yale, na tukiangalia hivi Jones ama OG yeye ndo alifanikiwa kuwa nambari moja ama alifanikiwa kuwa the best hip hop maker ama hip hop singer East Africa, na yeye ikabidi ama Afrika yote ikabidi akapewa zawadi ile. Basi bifu lao kati yake yeye na Black Bones bado inaendelea hadi wa sasa. Basi mpenzi msikilizaji, sina budi ila kukamilisha kipindi changu cha siku ya leo. Nakwambia sina mengi, na tukutane tena siku nyingine kama leo. Mimi kwa wako niite Papa Adeshi.
Najaribu.